Nimetokea nje ya Dar es Salaam, mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuja huku, ilibidi niuze mahindi yote shambani ndio nipate nauli ya kuja huku. Sijajua huko aliyebaki huko, mwingine yupo chuoni.
If you look on then this group of women we are talking about, most of them, they come very unfortunate when the disease is at advanced stage, stage 3 and 4. And now we come to the place where instead of provide curable treatment, now he only do palliative treatment.
Anasema kwa nini hukuenda kupata dawa za matibabu kule mwanzoni?
Yaani kutokana na ile hali ambayo ulikuwa hujui sababu, hujaweza kukaa ukajua kwamba hii ni shida gani. Yaani wale nani, yani kwa msaada hapa nyumbani, jinsi unavyoona watoto niko nao hapa, ndo nani, ndo wanaotoka shule waje wakapike.
Naitwa Ana Sawe ya shingo ya kizazi. Nikatoka nikaja nikaenda KCMC. KCMC nikaambiwa nihudhurie kliniki pale pale kliniki sikurudi.
Almost 9 out of 10 women who die of cervical cancer live in a low or middle income country. Breast and cervical cancer are, in many ways, an issue of human rights, of women's rights. In sub-Saharan Africa, we see that cervical cancer remains the #1 cause of cancer-related deaths among women in many countries. In a country like Tanzania, for example, or Zambia, particularly where the rates of HIV/AIDS is still very high, this is a known risk factor for cervical cancer. And if nothing else, we need to provide screening services and equitable access and affordable care for women at risk of cervical cancer in sub-Saharan Africa.
My name is Dominista Aaron Kombe. I'm a retired medical and radiation oncologist. I thought of to continue seeing my cancer patients. I'm doing it as a passion because it's not supported by anyone else. It's my own effort and my husband's support. African woman is like the culture itself put us backward. We do not really talk much about our issues. It's very common for a woman to lose family because the husband will remarry and maybe even the woman will not find her place anymore.
Baada ya kufika hospitali na kufanya vipimo kugundulika, ndipo hapo naye kupeleka taarifa zile. Yani aliona kwamba kama saratani labda haitibiki, hata kama akitoa pesa yake itakuwa imepotea. Kwa hiyo yani aliolewa kwamba ni basi sasa.
For anything to be known, it needs to be brought about. People should talk about it. Maybe it's not a priority for policymakers that they didn't take cancer as an issue in the beginning.
Yaani hapo napata ugumu kwa sababu una uzito fulani wa hili ziwa, huwezi ukaliachia bila kushikilia na kitambaa. Sasa kuna mchubuko uliotokea huku chini huku, huu unanipa shida, hata ndio ile juzi nikashindwa kuja, nikasema nitaenda kesho.